Niweke kumbukumbu sahihi kwenye hili na ninaomba watu wanisikilize kwa makini sana.
Uweke kumbukumbu.
Kumbukumbu sahihi, kwa sababu kuna jambo ambalo linatembea huko watu wanalipotosha kuhusu ATAPE kwamba sasa ATAPE imeacha kabisa kuhubiri, sasa inaenda kufanya mambo mengine.
Oh.
Naomba niliweke sawa hivi. Tumetangaza kwenye mkutano wa Mbeya, ATAPE mkakati wetu mkubwa mkubwa kabisa na lengo letu kubwa ni uinjilisti, na ni lazima tuufanye kwa kila namna.
Ndio.
Sasa tulisema mbinu za uinjilisti zinabadilika.
Ndio.
Kuna ya mahubiri ya hadhara, lakini pia kuna namna nyingine ambayo unaweza ukafanya. Pastor Mahende ni mtaalamu wa mambo hayo, anaweza akayaelezea vizuri. Lakini sisi kama ATAPE, labda niseme uelekeo wetu kwa sasa tutafanya nini? Kwanza, toka kule nyuma wengine wanasema mumeacha kuhubiri. Niweke kumbukumbu sahihi sasa kwamba ATAPE ilikuwa haijawahi kuhubiri hata siku moja, ila ATAPE ilikuwa ikidhamini mahubiri yaliyokuwa yakiendeshwa na kanisa.
Naam.
Na kwa hali hiyo sisi tumesema hatusitishi swala la kusapoti mahala ambako watu wanafanya nini, mikutano ya mahubiri. Tunaweza tukatoa chochote kwa ajili ya kusapoti. Ambacho tumesema uelekeo wa sasa tulionao katika swala zima la utume, tumesema kanisa kwenye mikutano ya hadhara wafanye wao, lakini sisi tusaidie upande wa pili wa kuwezeka makanisa ambayo kwa kweli ukifika vijijini utaona hali ya makanisa yetu ilivyo mbaya na tabani, na hivyo tunataka kubadilisha taswira ya kanisa ili ikae vizuri. Si kwamba sasa tunabadilika kabisa na kuhama na kuacha utume eti tunaenda kuwezeka majengo. Hapana, utume tunaendelea nao na huku tukifanya huduma ya kubadilisha image change ya makanisa yetu iweze kukaa vizuri. Na hili tumeacha wataalamu wetu wanatufanyia kazi utafiti, watatuletea ni namna gani tutatekeleza mpango huu,
Kwa maana kwamba ndio. Kwa maana kwamba nguvu kubwa mnaielekeza katika ujenzi, wanapobatizwa watu basi wapate mahali pa kuabudu.
wapate mahala pa kuabudia. Ndiyo maana yake.
Hongereni sana.
Asante sana. Lakini pia kama kuna mkutano wa injili unafanyika mahala popote, sisi kwenda kuweka sapoti pale hatuzuiliwi, tunatoa sapoti ili watu wa Mungu waweze kuhubiriwa na kubatizwa.
Wito wako ni upi sasa tunapo pengine weka kituo?
Katika hili nitoe wito ufuatao. La kwanza, ninaomba watu wengi wakiunge mkono na kukisapoti chama cha ATAPE, wajiunge na ATAPE ili tuweze kutekeleza kazi kubwa ya utume. Jambo la pili, katika mahubiri haya yanayoendelea tuhakikishe wana ATAPE wote katika nchi nzima ya Tanzania tumeweka vituo na kuhakikisha vituo hivyo tunavisimamia ili watu waweze kubatizwa. Lakini jambo lingine la tatu, niweke mkazo kwa wale ambao hawajakamilisha magoli yao. Tulikuwa tumepeana magoli kwenye kila jimbo, wahakikishe wanatekeleza hilo jambo kwa haraka, walete michango yao ili mahubiri haya yaweze kuendelea. Lakini niruhusu niseme moja kwamba kwa Kahama kwa sasa kila tunapofanya mkutano huu wa net event tunahakikisha tunaenda sambamba na kambi la afya. Kwa hiyo hapa Kahama tutakuwa na kambi la afya litakalokuwa likifanyikia hapa kanisani, na hiki kitakuwa ni kituo tu cha kupokelea wagonjwa na kupimwa, lakini madaktari wetu bingwa watakuwa kule kijijini Mseki, panaitwa Mseki.
Mseki.
Huko ndiko tutakuwa na kambi kubwa na madaktari wataweka kambi huko na madaktari wetu wameingia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wote wenye changamoto za kiafya. Chama cha ATAPE kimetoa fedha kwa ajili ya kununua madawa na kwa ajili ya kuleta hao madaktari wetu ili waweze kuwapatia huduma wananchi wote bure wanaokabiliwa na changamoto za kiafya. Kwa maana tunaamini kwamba sisi wana ATAPE sasa tunatembea kwenye taaluma yetu kwamba hapa injili ihubiriwe ya kiroho, lakini wako walio na magonjwa ya kimwili, sisi kama wanataaluma tuwapatie matibabu ya kimwili, maana yupo mwingine ambaye hahitaji maombi tu, anahitaji tiba ili aweze kupona changamoto aliyonayo.
Asante sana, nashukuru sana. Naona kama mchungaji Meshack Mahende anataka kuweka kitu hapo.
Ya, ni shukuru waliotangulia kunena, Mungu awabariki, lakini niweze tu kuongezea jambo la msingi kwamba makanisa yetu yote mahalia tuliyo nayo ambayo ni zaidi ya 3,000 na kitu hivi, ukijumlisha na makundi yake tunaenda kama 4,600 hivi. Yote tumekusudia kama mambo yatakwenda kama tulivyopanga, hivyo ndio idadi ya vituo tutakavyokuwa navyo kanda ya kaskazini, jimbo la kaskazini, ili kurusha mkutano huu. Watu watafika pale kuweza kuangalia, na niwasihi makanisa mahalia wote kwa ujumla wake, si tu kaskazini lakini Tanzania yote na nje ya mipaka ya Tanzania, tuweze kuhakikisha ya kwamba tunajipanga kuanza kurusha mikutano hii inayoanza kesho jioni. Basi na Bwana naamini atakuwa pamoja nasi. Tumeliombea na tuendelee kuliombea zaidi, na tuwaombee wanenaji wetu wote kwa ujumla wao.
Asante sana mchungaji. Mzee Charles Mbwega, ninatamani kusikia wito wako kama mwenyeji wetu ama mwenyeji wa mkutano huu ambapo ni kituo kikuu cha matangazo.
Asante. Wito wangu wa kwanza ni kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji uliyeko karibu na uliyeko mbali, kwamba tunakualika katika mikutano hii ya siku 22 kuanzia kesho. Jipange kuingia katika mitandao ya kijamii, kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa yule aliyeko karibu anakaribishwa katika viwanja hivi vya Nyahanga kushiriki katika mikutano hii. Lakini pia wito wangu wa pili ni kwa mtu yeyote yule ambaye anawiwa na mikutano hii na kujihusisha na kazi ya Mungu, tuna kuomba na kukusihi kuchangia mikutano hii, maana tumejipanga kweli, tumefanya maandalizi lakini hatujakamilisha. Mikutano hii inahitaji fedha nyingi katika siku hizo zinazoendelea. Kwa hiyo nakualika na kutoa wito kwa mtu yeyote anayewiwa kuchangia fedha kwa ajili ya kuendeleza mikutano hii.
Asante sana, asante sana Mchungaji Meshak Mahende, Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana Mzee Charles Mbwega, Bwana akubariki.
Asante.
Asante sana mzee.